الحمد للرحمن أرسل بالهدى ودين حق مصطفاه أحمدا، أرسله فينا برحمته التي عظمت فحزنا به منزلا متفردا، اختاره وهو المعظم شأنه وهو الشفيع الأعظم الأسنى غدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Baada ya kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kufika siku ya tatu ya Ramadhani tukufu na kutuwafikia kukusanyika pamoja katika nyumba yake tukufu kujumuika baada ya ibada tukufu ambayo kwamba ni swala ya dhuhuri. Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba binadamu kama huyu kwa malengo ambayo kwamba ameweka wazi katika Qur'ani, malengo ambayo kwamba amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuumba binadamu wala jini ila kwa lengo la kumwabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ya kuwa ili upate kumwabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauwezi kuabudu kitu bila kukijua. Al-ibadatu la tasihu illa ma'al ilmi. Hauwezi kumwabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kujua namna gani utaweza kumwabudu Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua jukumu la kuwatuma mitume, na lengo la mitume kama hawa ni kuwaelekeza watu na kuwaongoza watu katika namna ambayo kwamba inafaa kumwabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ni maarufu, katika hadithi ambayo kwamba inajulikana kama Umm Sunna. Katika Qur'ani tunafahamu kuna sura inaitwa Ummul Kitab ama Ummul Qur'an ambayo ni suratul Fatiha, kwa maana kuwa Qur'ani yote ni branch ama ni fara imekuja kueleza kwa tafsil suratul Fatiha. Suratul Fatiha ndio asasi ya Qur'ani. Ahkamu zote ambazo kwamba utakuja kusoma katika dini ya Kiislamu zimekusanywa ndani ya suratul Fatiha kwa njia ya ijmali, lakini sura nyingine zote zimekuja kueleza tafsili katika dini ya Kiislamu iko vipi in details. Na vile vile katika hadithi kuna hadithi ambayo kwamba ni maarufu katika ulama wal hadithi wanaita Ummu Sunna, au wengine wanaita hadithu Jibril, ambapo kwamba imepokewa na Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asema hadithi ndefu ambapo kwamba bainama nahnu julusun baina yaday nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambapo kwamba mwanzo wake auliza Jibril, amuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma huwa al-islamu, kisha amuuliza mal imanu, kisha amuuliza mal ihsan, kisha mwisho akimuuliza alamatu saa. Hadithi ambapo kwamba imekusanya mambo manne. Hadithi nyingine zote utakazosoma kwenye Bukhari, kwenye Muslim, kwenye Tirmidhi imekuja kueleza imma yaeleza Islamu, imma yaeleza imani, imma yaeleza ihsani, imma yaeleza alamatu saa. Hadithi zote utakazosoma haziwezi kutoka katika maudhui haya manne ambapo kwamba imekusanywa katika hadithi ya Jibril ambapo kwamba imepokea Saidina Umar ibn al-Khattab. Nguzo ya kwanza ambapo kwamba imetajwa kama nguzo ya dini akieleza al-Islam, hii ulama wakaja wakaishughulikia, ambapo kwamba ikaja ikagawanywa ikawekwa ambapo kwamba al-Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam buni al-Islam ala khams: shahada, kisha sala, zaka, somo na hajj. Haya mambo matano ndio mambo ambayo kwamba ina ibadat ambayo kwamba ni dhahiria, ibadat badania ambazo kwamba ukifanya mtu anakuona wewe na Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala. Kisa zingine al-ihsan, hakuna mtu aweza kujua ibada yako ya ihsan iko vipi, ambapo kwamba ni ikhlas, ni sidq, ni amali ambazo kwamba ni batini, ambazo kwamba hakuna mtu aweza kusema huyu ana ikhlas ama hana ikhlas. Hakuna mtu aweza kusema huyu ni mnafiki kama si mnafiki. Haya mambo kwamba yako ndani ya nyoyo, ambapo kwamba Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndio amechukua jukumu la kujua ni nani muhsin nani si muhsin. Lakini katika Islam walipokwenda tafsili, ulama wakaja na ilmu ambayo kwamba maarufu kama ilmu al-fiqh.
Katika ilmu al-iman wakaja na ilmu ambayo kwamba ikaja ikatengezwa ikaitwa ilmu at-tauhid ama ilmu al-kalam ama ilmu al-aqaid. Katika ihsan wakaja ulama wa ihsan wakafanya, wengine wakaita ilmu al-ihsan, wakaita wengine ilmu at-tazkiya, wengine wakaita ilmu al-adab, wengine wakaita ilmu al-akhlaq, wengine wakaita ilmu at-tasawuf. Yote lakini makusudio yarudi pale pale, al-ihsan wa an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Na kama vile Islamu ina arkan, imani ina arkan, vile vile ihsani ina arkan ambapo kwamba ni ruknul mushahada na ruknul muraqaba. Vile vile ilmu alamati saa ina arkan zake ambapo kwamba ni arkani mbili, antalida al-amatu rabbataha wa antara al-urata al-ru'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Ilmu al-islam ambapo kwamba ndio baada ya kupigiwa simu na Ustadh Abud kunaambia kuna darsa ambapo kwamba Jumamosi na Jumapili, darsa kama hii ni huwa ilmu ya ahkam ambapo kwamba ni ilmu al-halal wal haram, ilmu al-fiqh. Na vile ni weekend ya kwanza katika Ramadhani, na weekend huwa ziko nne katika Ramadhani, nimeona katika ilmu al-fiqh wenyewe wamegawanya, kuna rubu al-ibadat, kisha kuna rubu al-ankiha, kisha kuna rubu al-jinayat, na kuna rubu al-halal wal haram. Rubu al-ibadat pia imegawanyika, ambapo kwa sababu ibada kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi kuwa as-salatu miftahuhu takbiratul ihram, kuwa swala, yani ili uingie kwenye swala, ufunguo ambao kwamba utakufungulia uingie kwenye swala ni takbiratul ihram. At-tawaf, yani al-Kaaba tahiyatuhu ama miftahuhu at-tawaf. Vile vile ibada zote hizi haziwezi kusihi ila kwa rukni ambayo kwamba ndio mwanzo kabisa mtu akija akisoma fiqh lazima asome, ambayo ni qismu at-tahara, babu at-tahara. Mlango kama huwa tahara ni muhimu, yani ni kitu ambacho kwamba tuweza kusema katika, yani Muislamu au binadamu yote akiwa ana imani na Uislamu hafai kuwa yeye ana ujahil ama hajui ama ana illiteracy katika ilmu ya tahara, kwa sababu ukitaka kuswali ni lazima uwe na tahara, ukitaka kufunga kuna sharti ya tahara, hija ni lazima uwe na tahara. Yani ibada nyingi zimefungamana na rukni ambayo makismu ambayo kwamba ya tahara. Na tahara ni kitu ambacho kwamba ulama wamekuja kaigawanya in details nyingi. Tahara wamearifisha wakasema katika lugha tahara wanaita an-nadhafa, usafi. Tahara sawan al-khulus min al-adnasi wal-arjasi hissan wa ma'nan, kuwa wewe ujitakase kutokamana na uchafu, imma ni dhahir ama ni batin. Inatofautiana ukija kusema al-khulusu min al-anjasi au min al-arjasi hissan wa ma'nan, kwa sababu katika fiqhi at-tahara ni hissan peke yake, si ma'nan. Lakini ukija katika ilmu al-ihsan ndio itakuwa at-tahara al-khulusu min al-adnasi wal-arjasi ma'nan, kwa wewe kujitakasa na kujisafisha kutokana na uchafu ya ndani na ya nje. Ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, wadharu dhahira al-ithmi wa batina, muachane na madhambi ambayo kwamba ni ya dhahir na ya batin, ya ndani na ya nje. Katika tahara kisma ambayo kwamba ama kitengo ambacho kwamba ni muhimu zaidi, kwa sababu wakati hauwezi kuzungumza tahara yote, lakini kitengo ambacho kwamba ni muhimu zaidi kugusia ni kitu ambacho kwamba kinaitwa alhadath. Alhadath ni tukio ambalo kwamba likimpata binadamu linamzuia kufanya ibada ila ikiwa kuna ruhusa aina fulani. Yani hakuna mtu ukimwambia fulani ana hadath atamwona ni rangi fulani, rangi yake imebadilika ama amebadilika size yake, lakini ni shay'un i'tibariyun, kitu ambacho kwamba ni cha kuimagine, yani assume it, yaqumu ala albadan, kinasimama katika mwili wa mtu. Pindi kinaposimama kile kitu katika mwili wa mtu kama huyu, huwa huyu mtu haruhusiwi kufanya ibada aina fulani unless kuna excuse yoyote. Kwa mfano, sisi tunajua hadath, mtu akiingia chooni haja ndogo amepata hadath. Ambaye kwamba ameingia chooni haja ndogo na ambaye kwamba ana udhu, kwa dhahir ukiangalia physically huwezi kutofautisha. Lakini kilotofautisha yule ni kuwa huyu ambaye kwamba hajaenda haja, ambaye ana udhu, kuna ibada nyingi ambazo kwamba haruhusiwa kufanya. Na yule ambaye kwamba amekwenda haja, ambaye kwamba amepatikana na hadath, kuna ibada kadhaa ambaye kwamba haruhusiwi kufanya. Ndio ikatofautisha huyu ana hadath na huyu hana hadath. Kwa hivyo hadath si kitu ambacho kwamba waweza kusema mimi ni fulani namjua ana hadath, unless umemuona hakika amekwenda haja, ametoa haja na hajatawadhi bado, ndio waweza kusema ana hadath. Kisha illa bihaithu murakhis, yani mara nyingine illa ikiwa excuse. Kwa mfano mtu ana hadath, amekwenda haja, ili kuondoa ile haja fahitaji maji, amekosa maji, Ama hahitaji mchanga, amekosa maji, hahitaji mchanga, tayammum, amekosa mchanga. Wakati wa swala umeingia. Hatuwezi kusema wakati wa swala umeingia kwa sababu umekosa mchanga, umekosa maji usiswali. Kwa sababu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, lazima uswali. Ndio ulama wakasema kuna swala yaitwa faqidut tahuraini, yani faqada taharatu tayammum wa faqada taharatu alwudu. Hana tayammum, hana udhu, amekosa maji, amekosa mchanga, asiswali mpaka apate maji ama apate mchanga. Ni lazima uswali ihtiraman lilwaqti, kisha ukipata maji utailipa ile swala. Na lau utasema mimi siswali mpaka nipate maji, ule wakati ukapita bila wewe kuswali, utaandikiwa madhambi, na vile vile bado swala utakuwa watakana ulipe. Mtu anaweza kusema sasa kama nitalipa ile swala, kwa nini ni swali na mimi nafaa nilipe? Kwa nini uswali? Kwa sababu kuchunga ule wakati, usipite bila ibada ya swala. Ndio Mungu anasema inna salata ala almu'minina kitaban mawquta. Utaswali vile itakavyokuwa. Leo watu wengi utaona mtu pengine atoka safari kutoka Mombasa ama aenda Nairobi, ametoka hapa saa 4 usiku Nairobi, basi itaingia saa 1 ama saa 2. Salatul fajri itampitia ile hali yuko barabarani, hajafika Nairobi bado. Atakwambia mimi ni musafir. Hakuna musafir kwenye swala alfajiri. Musafir swala ya dhuhuri utachanganya na alasiri. Musafir swala ya maghrib utachanganya na ishai. Lakini musafir swala alfajiri uiache utoe kwenye wakati wake, hakuna musafir kama huyo. Salatul fajri haiwezi kuitanguliza uswali pamoja na ishai, wala huwezi kuichelewesha ipeleke mpaka dhuhuri. Lakini salatu dhuhuri mtu aweza kusema salatu dhuhuri mimi ni musafir nitaichelewesha mpaka asri. Huwezi kutanguliza wakati wa alfajiri, lakini waweza kuifanya taakhiru kwa swala wakati wa asri. Vile vile salatul asri waweza kuikadimisha, kuitanguliza kwa iswali wakati wa dhuhuri ikiwa wewe ni musafir. Lakini hauwezi kusema asri sitoswali nitaswali wakati wa magharibi. Vile vile maghrib na isha mfano ni huo huo. Kwa hivyo swala ikiwa imekuingia wakati wake ni lazima ufanye namna upate tahara. Umekosa tahara ni lazima uswali. Maal asaf haya mabasi mengi ambayo kwamba pengine na safari hayachungi swala, mengi ni Waislamu. Yani mengi ni ya Waislamu, lakini watu hawachungi swala za watu. Watu wanaosafiri kwa siku Mombasa mpaka Nairobi ni alafu. Lakini leo ungekuwa wanafanya mpango mahali fulani, ikifika swala ikiadhiniwa tutashuka tuswali, kusingeharibika jambo. Wangefika kama mtu atachelewa nusu saa, lakini swala yako umepata kwa wakati. Ndio tukisikia wazee wetu ama ulama wetu walikuwa akisafiri wakati wa swala umeingia, hata kama ni msituni, nishukishe hapa hapa mimi. Mimi lazima niswali, nishukishe hapa hapa, kwa sababu ajua wajibu wake na wajibu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tutamwona mtu hajali, na pale kwenye basi ule mwenye basi hakusimama. Wewe kama Muislamu haina maana ndio basi ishakupita swala. Utaswali vile itakavyokuwa, kwa kukaa, huna udhu, huna tayammum, lakini kuchunga wakati lazima uswali. Wa illa utakuwa taathamu, utapata madhambi kwa umepitisha wakati wa swala bila ya swala. Naam. Sasa hadath kama hii hapo kwamba tumeeleza taarifu yake inagawanyika katika ulama, wengine wamegawanya mara tatu, wengine wamegawanya mara mbili, na zote rudi pale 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 pamoja, kwa sababu aliogawanya mara tatu ameangalia bi'tibari ma yahrumu ukiwa na ile hadath. Yani ikiwa mtu ana hadath, vitu gani vinakuwa haramu kwake yeye? Kuna mtu amekuwa kuna hadath ambapo kwamba ukiwa nayo kuna vitu vinne peke yake ni haramu. Kuna hadath ambapo kwamba ukiwa nayo vitu sita vinakuwa haramu kwako, na kuna hadath ukiwa nayo vitu 10 vinakuwa haramu kwako. Ndio ulama hawa wakasema basi yagawanyika mara tatu, yani alhadathul asghar ambapo kwamba imeharamisha vitu vinne peke yake, kisha alhadathul mutawassit ambapo kwamba imeharamisha vitu sita peke yake, kisha alhadathul akbar ambayo imeharamisha vitu 10. Ulama wengine wakasema la, hadath imegawanyika mara mbili. Kivipi? Wao hawakuangalia vitu gani vinakuwa haramu, wameangalia means ama wasila ya kuondoa hadath kama ile. Wasila ya kuondoa hadath ikiwa unayo ni either wudhu ama ni ghusli. Ndio wakasema hadath ni mbili peke yake, alhadathul asghar wal hadathul akbar. Asghar ambayo ni ndogo ni ile ambayo kwamba ukiwa nayo ili uiondoe ni utawadhi, na akbar ambayo kwamba ni kubwa ukiwa nayo ili uondoe ni lazima uoge. Lakini fil akhir yote yanarudi mahali pamoja, kwa sababu ili ujue, ili uondoe hadath kwanza lazima ujue ma hiya asbabul hadath. Ukiangalia asbabul hadath, tukianza na hadath ambayo kwamba tuseme ni hadathul asghar, hadath ambayo kwamba ni ndogo, kwa lugha nyingine wanaziita nawaqidhul wudhu'i. Hadathul asghar inasababisha mambo manne.
Na si lazima manne haya yote yapatikane ndio huyo hadath yako imeondoka, ndio umepata hadath. Moja katika haya manne ikipatikana, ina maana wewe huna hadath. Kwa maana una hadath lakini huna tahara. Mambo manne haya, ya kwanza watuambia ulama, khuruju shay'in min ahadi sabilaini. Hii maarufu watu wengi wanaifahamu kuwa ni kutokwa na chochote kupitia njia mbili za binadamu, ambazo kwamba ni maarufu. Ukiwa umepata haja ndogo ama haja kubwa ama umetoka na upepo na wewe ulikuwa una udhu, ili urejee tena kutawadha, ili urejee tena katika ibada ya kuswali ama kusoma Qur'ani ama kushika mswahafu, ni lazima uende ufanye upya udhu wako. Ya kwanza amesema ni khuruju shay min ahadi sabilaini, kutokwa na kitu kupitia njia mbili, aidha ni upepo, aidha ni liquid, aidha ni kitu ambacho kwamba ni kizito ama ni kitu haja kubwa. Wakasema ya pili ni iltiqa'u, kukutana basharatei rajulin wa mra'atin kabiraini ajnabiyaini, kukutana kwa ngozi mbili ya mwanamume na mwanamke, tena wawe ni wakubwa, tena wawe ni watu ambao kwamba ni ajnabi, kwa maana si mahram. Ukiangalia hapa kuna sharti karibu nne. Kwanza iwe ni kukutana, lazima kuwe na kukutana. Kisha basharatei, lazima kule kukutana iwe ni ngozi kwa ngozi, kwa maana ikiwa kumekutana ngozi kwa nguo bado hujapata hadath, bado udhu wako upo. Kwa hivyo lazima iwe ni kukutana, kisha iwe ni ngozi kwa ngozi, kisha iwe ni rajul na imra, kwa maana iwe difference, kuna kuwe na difference ya gender, yani ni male na female. Lau itakuwa imekutana mkono na mkono, ni ngozi na ngozi bila kizuizi, yani moja kwa moja, lakini ikawa ni same sex, yani bi maana ni mwanaume kwa mwanamume ama ni mwanamke kwa mwanamke, bado udhu utakuwa upo. Kwa hivyo lazima ili udhu ubatulike, lazima kwanza iwe ni kukutana ngozi kwa ngozi, iwe ni difference, kuna difference yani ya gender male na female. Tatu, wawe ni wakubwa, kwa maana wamefika haddu shahwa, hadi ya mtu kumtamani. Si lazima kubalighi, kuna tofauti ya mtu amebaligh na kuna tofauti ya mtu amefika haddu shahwa. Mtu aweza kuchelewa, mwanamsichana aweza kuchelewa kubalighi mpaka miaka 15, au mwanamume aweza kuchelewa kubalighi mpaka miaka 15, lakini msichana aweza kuwa amefika miaka 12 lakini amefika hadi ya mtu aweza kumtamani. Huyu msichana hata kama hajabaligh, ukimgusa itakuwa udhu wako umeharibika. Kwa hivyo wakasema kabiraini lazima iwe, ukiwa lao, kwa mfano mimi mtu mzima nimemgusa mkono kwa mkono, yani ngozi kwa ngozi bila kizuizi, ni mwanamume na mwanamke, lakini yule msichana ni mtoto mdogo miaka 4 miaka 5, itakuwa bado tohara yangu haijaharibika kwa sababu sharti haijakamilika. Lazima ili tohara ibatulike, hadath ibatulike, iwe ni wote wawili ni watu wakubwa, siwe pande mmoja ni mdogo mmoja ni mkubwa. Kisha wawe wote wawili ni ajnabi, kimaana kuwa wote wawili kila mmoja anaweza kumuoa mwenzake. Ajnabi ni kinyume cha mahram, na maharim katika sheria ni watu 18 peke yake. Kwa sababu siku hizi kila mmoja atakwambia huyu ni brother yangu, ukimuuliza kumbe ni cousin yake, ama ni uncle yangu, ukimuuliza kumbe yeye na babake ndo cousin. Si uncle yake kwa maana ambaye kwamba ni hawa ambao kwamba ni mahram. Mahram katika sheria ni watu ambao kwamba hawawezi kukuoa wewe, au wewe kama ni mwanamke, yani kama ni mwanamume huwezi kumuoa yeye, ambao kwamba sheria imegawanya watu 18. Watu 7 ni upande wa familia ambao kwamba umezana nao kwa damu, kuna uhusiano wa damu baina yako wewe na wewe, ya ukoo kwa nasab. Watu 7 ni watu ambao kwamba kuna uhusiano baina yako wewe na wewe kwa kunyonya, radhaa. 7 na 7 14. Wanne watakaobaki kumaliza 18 ni watu ambao kwamba watakuwa na uhusiano na wewe kupitia ushemegi, musahara. 7 ambao kwamba ni wanasab. Wa kwanza ni mamako mzazi, wa aina alat. Kimaana nikisema mamako mzazi sina maana niongeze na nyanyako, yani mamako na alomzaa mamako, mama na alomzaa mama, wote hawa ni mahram yako. Kwa maana mama alomzaa mama hababa yako ni mahram yako, mamake hababa yako, mpaka ukifika kwa Hawa, wote hawa ni mahram yako, mahram zako. Ukija pande wa pili, binti yako. Binti yako si lazima uhesabu na mjukuu na kitukuu. Binti yako ni mahram yako, maana huwezi kumuoa binti yako. Vile vile binti wa binti yako huwezi kumuoa, binti wa binti wa binti yako huwezi kumuoa. Hawa wote inaitwa al-ummu, kisha bint, kisha ukht, dadako Hata kama dada 10 utahesabu, yani upande wa sister yako huwe ambaye kwamba aidha atakuwa ni sister, yani full sister kwa maana mama na baba shaqiqa, ama ni half sister kwa maana ni ndugu kwa mama ama ndugu kwa baba, lakini almuhimu ni ndugu. Sio wewe na yeye ni cousin kisha umuita sister ukamsalimia kisha ukaenda kuswali. Kwanza kumsalimia ni haramu, kisha swala yako pia haifai. Kwa sababu binti yani cousin yako sheria imekuruhusu kumuoa. Sayyidina Ali yani na Sayyidina Fatima ni mtu na ammi yake, kwa maana Sayyidina Ali na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu na ibn ammi yake. Yani na ziko katika masahaba ambao kama ameoana ama watabi'in ambao kwamba ameoana mtu na kazini yake. Kwa hivyo ili mtu awe mahram yako, ima awe ni mamako ama ni binti yako ama ni ukhti yako ama awe yeye ni khalati yako. Khalati yako ni ndugu yake mamako, ndugu yake haswa, si wewe umuita khalati ukafanya pengine na mamako ni mtoto yani amezaliwa na mama mdogo mamako, ukamwita ni khalati yako ukawa utamsalimia utaenda kuswali. Bimaana khalati yako aidha ni ndugu yake mama, baba moja, tumbo moja ama baba moja ama ndugu kabisa mama na baba, huyu ndo khalati. Kisha upande wa amati yako vile vile shangazi ambaye kwamba atakuwa ni ndugu yake baba, aidha ni ndugu yake baba tumbo moja, baba moja mama moja, au tumbo peke yake au baba peke yake, lakini huyu ndo amma ambaye kwamba ni shangazi ambaye kwamba lau huwezi kumuoa na vile vile hakutangui udhu wako. Mwingine ni bintul ukhti au akh, yani mtoto, yani kwa kizungu anasema nephew ama niece, yani mtoto wa dadako. Ikiwa ni mwanamume niece, niece ndo msichana sio? Niece, ikiwa ni mwanamume niece wako hakutangui udhu. Leo utamsalimia niece wako hakuna haja kwenda kutawadhi, kwa sababu niece wako huwezi kumuoa. Lakini niece ambaye kwamba ni direct niece, moja kwa moja sister yako ndo amemzaa, sio mtoto wa kazini yako ukamwita niece ukasema utamsalimia akiosha kwa mkubwa. Kwa hivyo niece yako vile vile hauwezi, ambaye kwamba ni watu ambao kwamba lau utamgusa udhu wako hujakuwa hujabatilika. Hao ni upande wa nasab. Ukija upande wa radhaa, yani mahram ambao kwamba wewe kwa wewe ni haramu kuwaoa, na ukiwagusa ikiwa una udhu, udhu wako haujaharibika, ni watu ambao kwamba aidha ni mamako wa kunyonya ama ni sister yako kunyonya ama ni kuna khalati pia kunyonya. Ikiwa wewe umenyonya kwa mwanamke, dadake pia atakuwa ni khalati yako kunyonya, mamake yule mwanamke ni hababa yako kunyonya. Bali wanasema hata mume wake, ikiwa mfano msichana amenyonya kwa mama, yeye amenyonya kwa nani? Kwa mama. Mume wake yule mama atakuwa ni babake kwa radhaa. Mtu aweza kuuliza aweje baba na hakumnyonyesha yeye? Yale maziwa yalitoka wapi? Yale maziwa kama si mimba aloshika kupitia huyu mume, yale maziwa yangetoka wapi? Kwa hivyo huyu baba, huyu msichana hata amenyonya kwa mke wake pia amekuwa ni mahram yake, aweza kumsalimia na hana ruhusa kumuoa. Kwa hivyo hawa ni upande wa radhaa, na tafsiri iko nyingi. Upande wa shemegi, mamako, yani wanasema mother in law, sio? Ama sister in law. Sister in law hawi mahram yako. Mother in law ama daughter, yani Kiarabu wanasema rabiba. Wewe umeoa mwanamke tayari ana mtoto wake wa kike. Ukishalala na yule mwanamke, huyo mtoto wa kike tayari ni mahram yako, ni mahram wako. Kwa hivyo biikhtisar, tusiendelee sana kwa mahram, lakini ya kwanza ambayo kwamba inakusababisha wewe kupata hadath asghar ni kuwa ni khuruju shay min ahadi sabilaini, kutokwa na kitu kupitia njia mbili. Ya pili, iltiqa'u basharatay rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyaini. Imesema hii imekusanya sharti nne. Ya kwanza iwe ni kukutana ni ngozi kwa ngozi. Ya pili iwe ni kukutana ambao watu ambao kwamba ni different sex. Ya tatu iwe hawa ambao kwamba ni different sex ni wakubwa wote wawili ambao wamefika haddi shahwa, state ya kutamanika. Ya nne, kisha hawa watu wawili ambao kwamba ni different sex pia ni watu ambao kwamba ni ajnabi, wanaweza kuoana. Takuja swali mke wako katika Shafi'ia ya kutangua udhu. Katika madhhabi ya Imam Shafi'i mke wako kutangua udhu. Jambo la tatu ambalo kwamba mtu likimpata linamsababisha hadath asghar ni jambo ambalo kwamba wanasema zawalul aqli. Zawalul aqli, kupotewa na fahamu. Kupotewa na fahamu kuna njia nyingi. Aidha kwa kulala, aidha umepandisha maruhani. Mtu aweza kuwa yuko mzima, hajakwenda haja, hajalala, lakini Kwa sababu ni kwa ufupi ni ikiwa katika state ambacho kwamba huwezi kutofautisha kitu gani ulifanya wewe. Kwa sababu ukilala kuna uwezekano katika ulipolala umetoka na upepo usijue, kwa sababu fahamu yako haiko kamili. Vile vile ikiwa mfano umechizika hata kama dakika mbili, waweza kutoka na upepo usijue. Kwa hivyo ndio akasema zawalul aqli sawaan binaumin, ima kwa kulala au sukrin, kwa kulewa, au hata siku hizi nani, kuna watu wengi hawakulala hawakulewa, lakini wapotewa na udhu kwa sababu ama ni pepo ama ni maruhani atakayokuwa, kwa sababu bora ikiwa imepita state, hata kama yawezekana haja kupatikana katika hali ambapo kwamba huna fahamu zako kamili, lazima ukitaka kuswali tena lazima utawadhi. Wamesema illa nauma mumakkinin maq'adahu al-ard, isipokuwa mtu ambaye kwamba amelala ili hali amekaa makalio yake yamemakinika katika ardhi. Yani amekaa tusema kama mkao huu, yani mtu amekaa hakuna njia yoyote ambapo kwamba upepo waweza kumtoka, akalala hivyo, akiamka ikama imesimama aweza kuinuka kaswali. Lakini leo waweza kuingia msikitini adhana imeadhiniwa, mtu amekaa kwenye ukuta mguu uko juu, amelala, yeye hana habari upepo umemtoka, watu wasikia Allahu akbar Allahu akbar, ainuka na yeye waswali. Umelala hata kama hukulala kulala, lakini umelala miguu yako juu, yani kuna uwezekano upepo kukutoka. Kulala ambao kwamba waweza kuswali kisha ukishalala ni ule ambao kwamba umekaa kwa mkalio ambao kwamba hakuna njia ambao kwamba upepo waweza kumtoka. Na ulama wameweka dhawabit, asiwe ni mtu mnene sana, kwa sababu ukiwa mnene sana hata kama ukaa vipi utatoka na upepo bila kujua. Na usiwe mwembamba kama mimi, yani hata yani wewe ni mifupa tu, ukikaa vipi upepo lazima wewe ni mtu kwamba ni mwili wakati na kati. Jambo la nne ambalo kwamba likikupata unapata hadath asghar ni jambo ambalo kwamba wanasema masu qubul adami, kugusa tupu ya tupu ya binadamu, tupu ya mbele, kwa sababu tupu ya nyuma ina khilaf, lakini kugusa tupu ya mbele ya binadamu. Kugusa tupu hapa ni mas, na ile ambayo kwamba tumesema iltiqa'u basharatai ni lams. Kuna tofauti baina mas na kuna tofauti baina lams. Yani kugusa tupu ya binadamu wamesema ni lazima kwanza kule kugusa iwe ni bikafil batni, yani bibatni al-kaf, kwa tumbo la kiganja, sio tumbo la kiganja. Kwa maana leo utagusa tupu kwa huku udhu wako kwa sawa bado. Leo utagusa tupu na mguu udhu wako kwa sawa bado. Leo utagusa tupu na kichwa, yani chochote kinachoharibu udhu wako unapogusa tupu ni batn al-kaf, tumbo la viganja vako. Kwa mfano mama ana mtoto wake mchanga ataka kumnawisha. Anapokwenda kumnawisha, leo atakuwa amemnawisha kupitia bila kuvaa gloves ama nini, akatumia mkono wake, akitaka kuswali lazima atawadhi tena. Kwa sababu ikiwa anapo hali ya kumnawisha atamgusa tupu yake, ni lazima akitaka kuswali atawadhi tena. Lakini leo atavaa gloves kisha akamnawisha, hakuna shida yoyote. Kwa hivyo ni kugusa tupu, tupu ile aidha ni yako, aidha ni ya mtu mwingine, aidha yule mtu amebalighi, aidha amekufa, aidha bado hajabalighi, aidha amekufa, aidha yuko hai. Ukimgusa udhu wako haribika. Kwa hivyo lazima ikipatikana masul qubul, udhu wako utakuwa umeharibika. Kwa hivyo haya mambo manne ambayo tumeyataja ni mambo ambayo kwamba lao yatampata binadamu atakuwa amepatikana na hadath asghar. Hadath asghar ukishapatikana nayo, kuna mambo ambayo kwamba wewe kama binadamu anakuwa ni haramu kwako wewe, ambapo pia vile vile kama sababu zake ni nne, na mambo ambayo kwamba ni haramu unapopatikana na hadath asghar pia ni manne. Ya kwanza, as-salatu wa nahwuha. Wewe ukiwa na hadath, swala kwako ni haramu na mfano wa swala. Yani swala ni haramu na mfano wa swala. Mfano wa swala kama mfano kuna kitu si swala kamili, lakini ni mfano wa swala. Mtu pengine yuwasoma Qur'ani amehifadhi, kwa sababu ukiwa umehifadhi wasoma Qur'ani huna udhu, hakuna shida. Umefika mahali sija tilawa, wataka kusujudu sija nini? Sija tilawa, lazima unaposujudu uwe na tahara, kwa sababu ni mfano wa swala. Hauwezi kusujudu sija tilawa na wewe huna udhu katika madhhabi ya Imam Shafi'i. Vile vile sijatu shukr, umepatikana na neema, Mungu amekujalia pengine mtoto, amekujalia pengine biashara yako imefaulu, wataka kusujudu sijatu shukr, lazima unaposujudu sijatu shukr uwe na tahara, kwa maana uwe na udhu. Leo utaona watu wafunga, mtu afunga bao anasherehekea aenda kusujudu, hujui ana udhu.
Hana udhu. Hatusemi hana udhu, aelekea kibla, kwa sababu ile ni kama swala. Aelekea kibla ama hakuelekea kibla. Haya, hakuelekea kibla, pengine ameelekea kibla. Yeye pengine amevaa short, aura iko wazi. Lakini pengine kwa sababu Imam Malik, kwa sababu Imam Malik kwao aura yani tupu peke yake. Kwa Imam Shafi lakini aura mabaina surati warukba. Kwa hivyo kweli wewe ni waonyesha Uislamu, waonyesha picha nzuri ya Uislamu, Uislamu wako umebeba kila mahali, kwa sababu ni jambo muhimu. Siku hizi utaona watu Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia kipaji lakini hatumii kile kipaji chake kuinua Uislamu. Leo Mungu amhifadhi player wa Liverpool wa Masri, Muhammad Salah. Yani ni player, ni mchezaji mpira, Allahu a'lam, lakini yeye amebeba Uislamu wake. Karo na kusujudu ukifunga bao, lakini utamuona picha zake akiwa kwenye changing room, sahafu wake. Mpaka ukifuatilia news utaambiwa watu kadhaa wamesilimu kwa sababu pengine jina lake tu, baraka la Mtume Muhammad sallam, jina lake tu watu wasilimu. Kwa hivyo ni muhimu wewe ukiwa Mungu amekupa kipaji, beba Uislamu wako ndani ya kipaji chako. Si lazima kila mmoja katika dawa awe kwa msikitini azungumza ama afanya mihadhara ama afanya nini. Waweza kuwa una kipaji, kile kipaji chako ukatumia wewe namna gani waweza kuathiri watu kwenye Uislamu. Kwa hivyo ya kwanza, kwa wewe ni haramu kwa wewe kuwa una hadath ndogo, ni haramu kwa wewe kuswali na mfano wa swala. So ana swala tusema imma sijatu shukri ama sijatu tilawa. Na sijatu shukri na sijatu tilawa kwa Imam Shafi'i pia amesema ni lazima, ni kama swala. Swala ukiingia kwanza kuna takbiratul ihram, sio? Vile vile unapotaka kufanya sijatu tilawa lazima kwanza uingie Allahu Akbar, kisha ndio uende takbira ya pili ya kusujudu. Utaona mtu ataka sijatu tilawa shukr moja kwa moja aenda kusujudu peke yake, kisha akikaa hata salamu hakuna. Kwa Imam Shafi'i ni lazima unaposali tilawa uingie takbiratul ihram, usujudu, ukae upige salamu. Hiyo ndio ili ile sijatu shukri ama tilawa imezingatiwa kulingana na madhhab ya Shafi'i. Lakini madhhab mengine nafikiri si lazima salamu wala si lazima takbiratul ihram. Kwa hivyo ya pili ambayo kwamba ni haramu ni tawaf. Tawaf ni haramu kwa mtu ambaye kwamba hana udhu, maana ana hadath asghar. Kuna tofauti baina swala na tawaf, kwa sababu lau katika swala wanasema katikati ya swala umeharibikiwa na udhu, katikati ya swala umefika rakaa ya pili ya tatu umeharibikiwa na nini? Sasa umeenda umetawadha, umerudi katika swala yako, utaresume uanze mwanzo, yani utarestart ama utaresume, sio? Kuna restart, yani kuanza mwanzo raka ya kwanza, ama utaendelea pale ulipoachia. Kwa mfano ulikuwa kwenye rukuu katika raka ya tatu, utaanza raka ya tatu. Ulama wamesema la, ikiwa ni katika swala umeharibikiwa na udhu, umerudi unataka kuswali, ile swala ya kwanza yote ni invalid, yani lazima uswali swala mpya kuanzia mwanzo. Lakini katika tawaf si hivyo. Ikiwa uko katika tawaf, umefika tawaf round ngapi? 7, sio? Umefika round ya 4 ama ya 5, ukaharibikiwa na udhu, kwa mfano pengine umetoka na upepo, sawa? Ukitaka kwenda ushaenda kutawadhi, ukirudi hauanzi mwanzo, uanzia pale ulipoachia. Ikiwa umefika raundi ya 4, utaanza ile ya 4. Hiyo ni tofauti baina kuharibikiwa na udhu katika swala na katika tawaf. Kwa hivyo mtu akiwa na hadath ndogo ni haramu kwake kuswali, ni haramu kwake kufanya tawaf, ni haramu kwake kugusa mswahafu. Kugusa mswahafu ni haramu. Kisha pia ni haramu kwake kubeba mswahafu. Je, kwa nini wamesema kugusa kisha wakasema kubeba? Yawezekana mtu akagusa kitu bila kubeba? Au yawezekana mtu akabeba kitu bila kugusa? Kwa nini basi ulama aseme yani as-salatu wat-tawafu wa masu al-mushafi wa hamluhu? Kwa maana kuna tofauti. Kuna mtu aweza kagusa kitu bila kukibeba. Ikiwa kuna mswahafu hapa, mimi nimegusa sijaubeba, lakini kwa hivyo ni haramu kugusa kule. Kwa hivyo itakuwa nimegusa bila kubeba. Na mimi naweza kubeba kitu bila kuigusa. Kwa mfano nimebeba begi lina mswahafu, tayari lina mswahafu ndani lile begi. Mimi kulibeba lile begi, nimebeba mswahafu lakini sijagusa mswahafu. Kwa hivyo kugusa peke yake ni haram na kubeba peke yake pia ni haram. Lakini ulama wakasema lau ikiwa mtu ana mzigo wake, ndani katika ule mzigo kuna mswahafu. Yeye lengo lake si kubeba mswahafu, lengo lake ni begi lake yasafiri. Kuna mswahafu na kuna vitu vingine, nguo na vitu vingine. Hapa hakuna, kwa sababu lengo lake si kubeba mswahafu, lengo lake ni kubeba nini? Mataa yote, yani mzigo wake wote. Itakuwa hakuna uharamu pale. Lakini kugusa mswahafu ni haram na kubeba pia ni haram. Na iko tofauti baina kugusa na tofauti baina kubeba.
Hivyo haya mambo manne ni haramu kwa mtu ambaye kwamba ampatikana na hadath asghar. Hadath asghar tumeeleza sababu zake. Sasa umepatikana na hadath asghar, ili kujirudisha katika hali ambayo kwamba ni ya kawaida, kujitoa katika hali ya hadath asghar, ulama wameweka wasailu tahara kuanzia turab, wakaweka alma, wakaweka ad-dabigh, wakaweka na hajarul istinja. Yani means za mtu za tahara, means za kufika katika tahara ni means nne peke yake. Ya kwanza ni mchanga. Mchanga inatumika unapokosa nini? Maji. Ya pili ni maji, ikiwa maji yapo mchanga hufai. Ya tatu ni ad-dabigh, wanasema lile jiwe la kungura ngozi, ambapo kwamba ni ngozi ikiwa mbuzi amechinjwa ina ule yani nyama nyama damu damu, ile hali ya kuondoa ile inayotumika inaitwa dabigh. Ile ni njia ambayo kwamba inapasha tahara katika ngozi peke yake, si katika binadamu. Kisha ya mwisho ni hajar listinja, jiwe ambalo kwamba ni la kutumika katika hali ukiwa unataka kujitamba, kwa sababu kujitamba aidha utumie maji, aidha utumie jiwe. Yani si lazima utumie maji, unaweza kutumia jiwe ama kitu chochote kikavu, tishu. Inaruhusika katika sheria mtu akajitamba kutumia tishu, bora zipatikane sharti ambazo kwamba zinahitajika. Sharti ziko nyingi, miongoni mwa sharti zake iwe ni mapanguzo matatu. Si lazima mawe matatu, mapanguzo matatu, yani thalatha masahat. Waweza kuwa una jiwe moja lakini ni kubwa, side hii, side hii, side hii, ama una kitambara kimoja lakini ni kikubwa, ukapanguza na upande huu na upande. Muhimu ni upanguze mara tatu. Hata kama ukipanguza tu mara ya kwanza najisi ishaondoka, haitoshi, lazima umalize mara zote tatu. Kisha lazima pia ile najis iwe haijagura bado, yani pale pale ilipotoka haijaanguka. Kwa mfano ni haja kubwa haijaanguka kwenye pengine kwenye mguu ama wapi. Leo itakuwa imegura, itakuwa jiwe halifai tena, lazima utumie maji. Sharti ziko takriban sharti 11. Kwa hivyo ili uondoe hadath asghar lazima utawadhi. Ulama wametuwekea katika fiqh kuna kitu kinaitwa alwudu. Alwudu ni kitu ambacho kwamba unakifanya unapokuwa na hadath asghar ili urudi katika hali ya kawaida. Wenyewe wamearif katika lugha alwudu, wamesema yani ghaslu shay, yani kuosha chochote. Ghaslu yani udhu. Unapokuja mtu hasa katika hadithi asema katika hadithi kwa mtu lao atataka kula, yani atawadhi kabla hajakula. Kutawadhi kabla hujakula si maana uende utawadhi ile tawadhi tunajua sisi kuosha uso, yani kuosha mkono, la, kwa maana kaoshe mkono. Kutawadhi katika lugha ya Kiarabu ni kuosha kiungo chochote. Tawadha yani ameosha aidha mkono ama kichwa ama mguu, ameosha kiungo. Lakini katika fiqhi kutawadha ni ghaslu a'dha'in makhsus bi niyatin makhsus, kuwa uoshe viungo hasa kwa nia hasa. Viungo vyenyewe ambao hasa, cha kwanza ni kiungo ambacho kwamba maarufu viungo katika viungo vya udhu ni viungo vinne. Sawa, ni viungo vinne. Arkani ni sita lakini viungo ni vinne. Arkani ni sita kwa sababu ukitoa nia na ukitoa tartib zimebaki ngapi? Nne. Imebaki uso, imebaki kuosha mkono, kupanguza kichwa na kuosha miguu. Hivi ndio viungo vya udhu. Na viungo vya tayammum ni viungo viwili, ni uso na mikono. Utaona watu mahal asaf, yani unapokuja mfano mtu anapatikana na ameumia, ameangua mpirani, ameumia mkono, jabira, sio anasema jabira, amepatikana na yani bandage amefunga. Hii bandage unapoifunga, ikiwa umeifunga katika kiungo cha udhu ni tofauti hukumu yake. Ikiwa umeifunga katika kiungo ambacho ni cha tayammum pia hukumu yake ni tofauti. Ikiwa umeifunga katika kiungo si cha tayammum, si cha udhu, hukumu yake pia ni tofauti. Kwa mfano, ikiwa umeumia ni mguu, mguu ni kiungo cha udhu lakini si kiungo cha tayammum. Mguu unapotawadha lazima uoshe mguu, sio? Lakini unapotayamam osha mguu? Hauoshi mguu. Kwa hivyo mguu, kichwa ni viungo ni udhu lakini si viungo vya tayammum. Na mkono na uso ni viungo vya udhu na pia ni viungo vya tayammum. Kuna kaida katika fiqh yaitwa yani idha fuqida al-badal wal mubdal, yani sisi tunapokosa maji, tunapokosa udhu tufanye tayammum. Sasa wewe umekosa udhu, umekosa tayammum, Unaposwali waswali salatu fardhu tahurain, lazima ulipe ile swala. Lakini kwa mfano umekosa udhu lakini tayammum umepata. Kwa mfano mtu ameumia mguu, kabla hajafunga bandage, na hii atakana watu ambao kwamba wafunga bandage aidha ni madaktari ama ni manasi, lazima awe na asasi katika elimu yake ya dini. Ndio kila siku tunasema wewe soma professional soma, lakini uwe na msingi katika dini hii kitu dini, na kuna mambo gani yamfungamana mimi nikiwa daktari, kuna mambo mangapi yamfungamana na dini yangu. Mimi ninakuwa engineer, mambo gani yamfungamana na mimi katika dini yangu. Sasa ikiwa wewe ni engineer, wachora plani ya msikiti, kisha katika msikiti unajua sisi kuna kutawadha, sio? Katika sunna za udhu ni kuelekea wapi? Kibla. Wewe wachora plani udhu umeelekeza watu kwingine, umekosha watu thawabu zote. Kwa sababu gani? Hukusoma dini. Katika istinja, katika choo tunajua ni haramu mtu kuelekea kibla akifanya haja yake, ni haramu mtu akipatia mgongo kibla akifanya haja yake. Sasa wewe watia watu kwenye haramu kwa sababu hukusoma dini. Hatukwambii usome dini mpaka uimalize, lakini yale unayosoma wewe nenda ulizia mashehe ama vitabu, haya mambo haya yamefungamana vipi na dini yangu. Leo watu wachora plan, mtu ajenga msikiti, ukienda misikiti mingi sehemu za udhu hazikuelekezwa kibla kwa sababu qillatul fiqh, qillatul fahmi. Vile vile madaktari, mtu ni daktari amekuja mtu ameumia mkono, ameumia mguu, badala ya kumwambia bwana nenda katawadhi kwanza kwa sababu nikufunga bandage kwenye mguu, uwe una tohara yako, leo hata ukifungua ile bandage si lazima kulipa zile swala. Lakini utakwenda mtu hakuulizi, pengine mwenyewe ni msichana kama anakufunga bandage, udhu kwa bandage ikiwa ni kwenye kiungo cha udhu si cha tayammum, lazima utawadhi kwanza kisha ufunge ile bandage. Ikifika wakati wa swala umekwenda haja, utakutawadha, utatawadha kisha utatayamum badala ya kile kiungo ambacho kwamba maji hayakufika. Lakini sasa tukadirie mtu ameumia mkono, Mungu atupate salama, ameumia mkono ama ameumia uso, huyu mtu akitaka kutawadha ni lazima oshe mkono, sio? Kwa sababu kawaida katika udhu mkono ni lazima. Hasa amekosa udhu atafanya nini? Tayammum. Tayammum pia lazima upanguze mkono. Hasa amekosa tayammum, amekosa na udhu, huyu hata akafunga na udhu ile bandage yake, akaswali wiki tatu na bandage, lazima swala zile zote zilipi. Na hii ni kulingamana na madhhab ya Imam Shafi'i. Ukiwa bandage ama wanasema jabira katika kiungo ambacho kwamba ni cha udhu na pia ni cha tayammum, hata ukafanya namna gani lazima uswali na zile swala lazima uzilipe. Lakini zile swala si lazima uzilipe kwa haraka, kwa sababu ni udhri, utazilipa kwa kadri ya uwezo wako taratibu taratibu. Kwa hivyo ni mambo kwamba ni muhimu mtu afahamu. Sasa huu udhu ambao kwamba tumefaradhishiwa ili tuondoe hadath, tuondoe state ya kuwa huna, yani una hadath, ina shurutu zake, ina arkan zake, ina sunan zake. Shurutu zake ambazo kwamba ni muhimu kuzingatiwa. Kwanza, huwezi kutawadha kama si Muislamu, udhu wako hausii kama si Muislamu. Pili, lazima uwe ni mtu ambaye kwamba ni mumayyiz, una upambanuzi. Si lazima uwe baligh ukitaka kutawadha, lakini ni mtu ambaye kwamba ni mumayyiz, kwa maana una akili ya kupambanua hata kama ni mtoto wa miaka 10. Mumayyiz amesema ni mtu ambaye kwamba aweza kula peke yake, aweza kwenda haja akajitamba peke yake, sawa, naweza kuvaa nguo peke yake, aidha miaka 7 na 6. Akiwa mtoto amefika kadri hiyo, huyu mtoto aitwa mumayyiz. Wengine wamesema la, mumayyiz ni mtu ambaye kwamba ajua baina right na left. Ukimuuliza hii ndio right, ajua. Yani ameweza kupambanua baina right. Huyu ndio mtu ambaye kwamba aitwa ni mtu katika sheria anaitwa ni mtu mumayyiz, anaweza kupambanua. Huyo leo atatawadha, udhu wake utasihi. Kwa hivyo ili udhu usihi lazima uwe ni Muislamu, lazima uwe na tamyiz, uwe na kudra ya uwezo wa kupambanua jambo. Tatu, lazima uwe na naqa min alhaid wan nifas. Leo mwanamke atakutawadha lazima awe hana haidh hana nifas, au mwanaume lazima hana hadath akbar. Lakini kuna sehemu nyingine mtu anaambiwa atawadhi hata kama ana hadath akbar, au mtu atawadhi hata kama ana haidhi. Kwa mfano, ikiwa mtu atakutawadhi kwa lengo si la swala, atawadhi kwa lengo la kujihifadhi. Au kwa mfano mwanamume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi imepokewa kuwa ikiwa mtu ana mke wake, hii nafikiri watu ambao wameoa wafahamu, yani ikiwa umekwenda raundi ya kwanza wataka kurudi tena, ni sunna, yani ni vizuri utawadhi, kwa sababu ukitawadhi inakupa yani activeness nyingine, inakupa yani nishati mpya, na ambao kwamba wameoa wakijaribu wataona. Ikiwa hujaoa Mungu kujalie inshallah. Kwa hivyo yani ukitawadha baada ya kufanya kitendo cha kwanza ndo. Lakini Mtume Muhammad sallam alikuwa katika muujiza ya Mtume Alikuwa na wake wake wote wale waliokuwa nao, akienda katika usiku mmoja bila kuoga wala kutawadha, kwa sababu nguvu zake si za kawaida, hazina haja ya kupigwa recharge. Lakini sisi ukishakwenda lazima ili ima upumzike, ama kama unataka, yani wanasema power bank ya kurecharge haraka haraka, utawadhi, utaona mwenyewe. Kwa hivyo hii ni mtu yatawadhi, lakini udhu huu haumsaidii kwenye swala. Huu udhu reason yake nyingine, kwa hivyo aweza kutawadhi. Lakini udhu ambao kwamba ni wa swala, lazima uwe Muislamu, lazima uwe na tamyiz, lazima uwe umesafika katika, kama ni mwanamke huna haidhi, huna nifasi. Pia lazima katika kile kiungo cha udhu kusiwe na kitu kinabadilisha rangi ya maji. Mtu aweza kuwa yatawadha, pengine mkono wake una manjano, sawa. Sasa anapotawadha yale maji yakitoka kwenye mkono yatoka rangi nyingine, hayatoki rangi ya asili ile ya maji. Kwa maana kwenye kiungo kuna kitu cha badilisha rangi ya. Sasa ukiosha na maji yatoka rangi nyingine, ule udhu bado haujasihi. Kwanza osha utoe ile rangi mpaka ifike state ambapo kwamba utaweka maji, yale maji yatoka rangi ile ile. Ndo sharti ya udhu, yani kusiwe na kitu katika kiungo ambacho kwamba chabadilisha rangi ya maji. Sharti nyingine, kusiwe na kitu katika kiungo ambacho kwamba chazuia maji kufika kwenye mwili. Na hii sana iko kwa wanawake, msichana mpaka cutex ama mpaka eyeshadow ama mpaka pengine yani kuna tattoos, hina za tattoo ambazo kwamba siku hizi ngoja wabandika. Na hii kwa maana ikiwa wewe utapitisha maji, yale maji hayafiki kwenye ngozi. Ikiwa mtu mpaka cutex, maji yatapita kwa juu tu. Kwa hivyo ule udhu haujatimia bado. Ni lazima kwanza utoe. Kusiwe, wanasema an la yakuna ala al-udhi ma yamna'u wusul al-ma' ala al-bashara. Kusiwe na kitu katika kiungo ambacho kwamba chazuia maji kufika. Kwa hivyo leo utaona yani mtu pengine ataka kuswali mwanamke na kuna harusi, Shawwal harusi ziko nyingi. Akienda saluni kuanzia dhuhuri, kitambo cha kumaliza kupamba pengine ni alasri, ashapambwa tayari, asha nini, na yeye pengine kwa hana udhu, atatawadha tayari makeup yake, swala ishapita hivyo hivyo. Kwa hivyo ni lazima mtu akitaka kutawadha angalie katika kiungo chake kusiwe na kitu. Wanaume aweza kupatikana, kwa mfano mwanamume kazi yake ni mpigaji rangi, rangi inashika kwenye mwili, sio? Lazima kabla hujatawadha uoshe, kama ni mafuta taa nini, uhakikishe ile rangi ya machokaa imetoka. Maji yanapofika kwenye mwili ifike maji direct kwenye ngozi. Leo itakuwa maji yafika yapita, itakuwa bado udhu wako haujapita. Kwa hivyo ni kitu ambacho kama ni muhimu watu wanawake waambiwe nyumbani, sisi wanaume tutahadhar. Pengine lakini tofauti wanaweza kuwa mtu mpaka hina, hina haizuii maji, hina ya kawaida inajulikana. Hina ni rangi pekee, ni kama kalamu. Wewe leo ukiandika mahesabu kwenye mkono wako kwenda kwa tawadhi, ile inki ya wino haizuii maji. Kitu kinachozuia maji ni lazima kiwe jurum. Kwa maana leo utaamua kuitoa itakuwa yabambuka. Leo ukiangalia wewe ikiwa ni cutex ukijaribu nini utaona yabambuka, yatoka na maganda. Leo ikiwa ni tattoo utaona yani wenyewe akibambua yabambuka. Lakini ikiwa ni kitu pengine ni wino, ni hina imechorwa ishakauka, haidhuru. Lakini ikiwa ni piko ambazo kwamba ama hina ambazo kwamba siku hizi zimekuja za kubandika watu wasika, kisha ile huwa si ink tena, ile ni kitu ambacho kwamba leo utabambua itakuwa yatoka. Kwa hivyo lazima uhakikishe kwenye mwili wako hakuna kitu kinachozuia maji kufika kwenye kiungo. Shuruti ziko nyingi. Nyingine wanasema katika shurutul wudu, alma, lazima yale maji unayotawadhi nao lazima ni maji ni tahir, lazima ni maji hapo kwamba yanafaa kujitahirisha nayo. Alma, yani wanasema ma, kuna tofauti, kuna ma alma tahir mutahhir, kuna ma tahir ghair mutahhir, kuna ma mutanajjis, sawa? Hakuna ma najis, kuna ma mutanajjis. Maji asili yake ni tahara, imeingia najis. Najis ni kitu kwamba asili yake ni najis, kama damu, matapika, hiyo ni najis. Na mutanajjis ni kitu ambacho kwamba kilikuwa tahara kisha kikaingiwa na tara alayhi najasa, kama mfano nguo na kadhalika. Kwa hivyo unapokuwa unataka kujitahirisha na hadath asghar, lazima uhakikishe ile maji ni maji ambayo kwamba yanafaa kujitahirisha nayo, hasa ikiwa ni udhu wa wajib. Leo utaona mtu yatawadha, anapotawadha akiosha yale maji anaosha nayo ni maji tahir, kisha yale maji pengine kama mfano yatawadha kutoka na ndoo, yale maji yamerudi pale pale kwenye ndoo, yale maji yashatumika, yani istumila fi taharati alwajib, yani katika tahara ambayo kwamba lazima yale maji yametumika, kisha yakarudi kwenye ndoo, yale maji tayari yashabadilika.
Kwa hivyo lazima tunapotawadha uhakikishe maji unayotawadhi nayo ni maji ambayo kwamba ni tahir. Sasa pia sharti nyingine nasema dukhulul waqti, lazima wakati huo umeingia, lakini sio kila mtu. Lidaim alhadath. Kuna watu ambao kwa Mungu amepatia mtihani, wanaita Kiswahili wanaita kisonono, sio? Yani yeye wakati wote mkojo amtoka toka. Huyo mtu hawezi kuwa akakaa wakati wote na naudhu. Akitawadha sasa hivi mkojo umetoka tena. Huyo mtu amepewa udhuru katika sheria, aswali vile vile, lakini wakati wa kutawadha asitawadhi mpaka time ya swala imeingia. Lakini mimi na wewe ambao ni wazima, mimi naweza kutawadhi sasa dhuhuri, huu udhu nikaswali nao alasiri, nikaswali nao magharib, nikaswali nao isha. Si lazima kila swala nitawadhi time yake. Ikiwa unless ikiwa ni mtu ambaye kama tumesema ni mgonjwa ana maradhi ya kisonono. Kwa hivyo rakanul wudu, nguzo za udhu maarufu tumesema ni nguzo sita. Ya kwanza ni nguzo ambayo kwamba ni nia, kisha ghaslul wajhi, na uso una mpaka wake, min manbati ash-sha'ri ila muntaha dhiqn wa 'ardan min al-udhun ila al-udhun. Utaona watu leo mtu atawadhi yapiga maji kwa uso, kisha yani kama pengine kuna huku sehemu yani maji utaona maji hayajafika, ama kwenye sehemu karibu na mashikio maji hayajafika. Na pia katika udhu lazima kupatikane sayalanul ma, kutembea kwa maji. Kuna tofauti baina mashi na tofauti baina ya ghusli. Mashi ni kupupusa au kupanguza, lakini ghusl kwa maana kwa maji yametembea juu ya kiungo. Kuna mmoja katika maduati, sitaki kumtaja, lakini alitoa video akasema mimi naweza kutawadhi kama Mtume alivyotawadhi. Mtume SAW salam alikuwa akitawadhi kutumia maji kiasi ya mud peke yake. Mud yani kiasi maji kiasi ya mkono. Mtume akitawadhi kupitia yani maji kiasi hii yakimtosha. Na akioga mud 4, yani saa moja. Mud mara 4 Mtume akioga nao na akioga sawa sawa. Sasa kuna mmoja akasema mimi naweza kutawadhi, yani tusifanye israfu kwenye maji. Tutawadhi kama vile Mtume akitawadhi, akitumia nini? Mud peke yake. Kwa mfano tuseme pengine hata ni chupa half liter. Akachukua maji kidogo, kisha akachukua tena kidogo, akapanguza mikono, akasema shatawadhi na amebakisha maji. Sasa hii umepanguza au umeosha? Kweli tutaka tusifanye israfu, lakini pia tusitoke katika sharti za udhu. Lazima kitu inapokuwa ni udhu, kinapokuwa ni ghusli ni tofauti na baina inapokuwa ni mashi, kwa sababu katika udhu wanasema ghaslul wajhi, katika kichwa wanasema mashu ras. Kwa hivyo inapokuja ghasli lazima kuwe maji yametembea juu ya kiungo. Sio wewe umepiga maji kwenye uso kisha umebagia ukasongeza maji ukasongeza ili uso upanguzike, udhu wako utakuwa bado. Vile vile baada ya uso wanasema mikono, na kuosha mikono mwisho wake ni mirfaq. Utaona watu wengine mtu amevaa shati na vifungo, akiosha mkono aosha mpaka hapa, huyo akimbia kuswali. Kuosha lazima uoshe mpaka kisukusuku cha mkono kiwe kimefunikwa na maji. Vile vile kwenye kichwa wanasema mashu ras, kisha haraka wakati naona umeisha. Kupanguza kichwa. Kupanguza kichwa hata kama ni nywele moja. Almuhimu ile nywele iwe katika mpaka wa kichwa. Ikiwa mtu mwanaume nywele yake ni mingi, akachukua nywele ziko huko akazipanguza, bado haijatosha. Lazima zile nywele unazozipanguza ziwe katika haddu ras. Hata nywele moja yatosha katika Imam Shafi'i. Imam Malik asema lazima kichwa chote. Imam Abu Hanifa asema nasia, yani hii side ya mbele kiasi ya robo ya kichwa tunaweza kusema. Lakini Imam Malik asema kichwa chote lazima upanguze, kwa sababu yote yametofautiana biru usikum amsahu, hii ba ni ba tab'id ba, yani kila umetofautiana katika lugha hii ba hapa kazi yake ni nini. Kisha kumalizia ni kuosha miguu, na miguu mwisho wake ni kaabaini, katika macho ya miguu uhakikishe umeosha miguu, na hasatan katika baina vidole vya miguu. Mtu anaweza kuosha miguu maji asifike katika baina vidole. Uhakikishe unapo katika sunna za udhu unapoosha miguu upitishe kidole katika miguu, kwa sababu hakikishe maji yamefika pale ndani. Nafikiri wakati umeisha. Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalina alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, na nawatakia radhi kwa kuchelewesha, japokuwa tumezungumza hadath asghar peke yake, kuna hadath akbar Na sababu zake na inakuwa haramu mtu akiwa na hadath asghar, na njia za kuondoa hadath akbar. Mambo ni marefu, lakini inshallah kwa haya machache Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalie alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie fahamu katika ilmu ya fiqh. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie fahamu katika tahara ili tuweze kumwabudu Mungu katika ile hali ambayo kwamba tahara yetu imesihi, kwa sababu ikiwa tahara haisihi wewe waswali bure tu. Tahara ndio mfungo wa swala, tahara ndio mftahu swala. Lazima uwe na tahara ndio uweze kufanya ibada ambayo kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhishia katika ambayo ibada ni ya swala. Mpaka hapa nitakoma. Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu a'lam.